Tahfidh Online Madrasa, Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala hadha alquran alkarim hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu taslima. Naam, tuendelee na darsa yetu ya tafsiri ya Quran, ambapo katika darsa ya nyuma tulipata fursa adhim ya kujifunza Suratul Infitar, na leo insha Allah taala tutajitahidi kidogo tuende haraka haraka tuimalize Suratul Mutaffifina insha Allah. Kwa hiyo nachoomba ni attention yenu muweze kunisikiliza vizuri kabisa, na pia nasisitiza hivi vitabu ni vizuri vikaweza kuprintiwa kwa nyinyi wanafunzi ambao tunasoma hapa darasani. Ni vizuri sana vikaweza kuprintiwa. Ukisha kiprinti hiki kitabu ukawa nacho kama hard copy, utakuwa na uwezo wa kuandika maana mule, tafsiri juu ya kile kitabu na kadhalika. Lakini kama hutokuwa na copy ukawa na soft copy kwenye simu, utakuwa unaburuza time. Kwa hiyo jitahidi kuprinti hiki kitabu, hakikuchukui pesa nyingi sana. Toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakulipa maradufu zaidi. Unaweza ukatoa aidha colored one, yani kwa njia ya rangi, ama unaweza ukatoa kwa njia ya copy ya kawaida, yani kikawa kinatolewa tu copy. Hiyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi uweze kukiprint hicho kitabu cha tafsiri ili uwe na vitabu vingine actually. Ni vizuri sana, jitahidini. Jitahidini muwe na miqarrarat, yani muwe navyo mkononi, itakuwa inaleta faida kubwa sana. Kwa hiyo naomba tusikilizane vizuri na insha Allah taala tunaanza na Suratul Mutaffifina, na kama ilivyokuwa kawaida na ada katika kitabu hiki cha tafsiri lazima tunakuwa na upande wa maelezo kidogo kuweza kufahamu zaidi kile ambacho kinachokwenda kuzungumzwa katika hii Suratul Mutaffifina, kwa sababu tutakwenda kuchukua part by part kama inavyoonekana katika kitabu chetu. Suratul Mutaffifina sehemu hii ya kwanza anasema min al-umuri allati itanna biha al-Quran bihadha min tahdhib akhlaq an-nas, miongoni mwa mambo ambayo Qur'ani hii imeweza kuyasisitiza, kuyasema sana, kuyazungumzia sana, kuyahimiza sana, ni kwamba nini? Tahdhibu akhlaq an-nas, ni kuweza kurekebisha tabia za watu. Wa minhum, na miongoni mwa hizo tabia, atijaru alladhina ni wafanyabiashara ambao qad yatgha alaihim hubbul mal, sawa sawa, ambao huenda wakawa wamezidiwa na mapenzi ya mali, fayaqauna fi ghishi nnas, kwa hiyo wakajikuta wanaingia katika kudanganya watu. Wa mimma yaqa minhum annahum yanqusuna an-nasa haqqahum, Na katika ambaye yanayotokea kwa hawa wafanyabiashara, changamoto yao kubwa ni nini? Annahum, ya kwamba wao yankusuna nasa haqqahum, wanapunguza haki za watu, wanapunja haki za watu. Wayakhudhuna huquqahum minhum kamila, na wao wanachukua haki zao kwa ukamilifu kabisa, ghaira manquswa, bila kupunguzwa. Yani inapofika katika suala la haki zao, wao wanachukua vile vile kamili. Waqad hadharahum Allahu biyaumil qiyamati lahu qala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amewahadharisha jambo hili, ndiyo amewaonya siku ya Kiyama, akasema Allah ndo katika hizi aya. Maanake mfanyabiashara mara nyingi yeye anapenda kujilalia upande wake, lakini linapokuja suala la yule mteja wake yeye kumdhulumu, anaona kawaida. Unga kilo moja labda ni kiasi fulani, si ndio? Unga kg moja ni kiasi fulani, atahitaji yeye kiasi kile kile, lakini yeye huenda akampunja yule mteja. Ndio maana akasema kwamba muda mwingine hawa wafanyabiashara wanakuwa wanaingia katika hizi shubha za kupenda mali. Biashara, bidhaa, tunajua hii iPhone hii sio yenyewe, hii sio original, lakini mtu atakwambia hiyo ndio hiyo, ili yeye apate ile pesa, lakini yule mteja yupo tayari yeye aweze kumdhulumu na kadhalika. Bwana, hii miogo yale mitamu hii, hiyo miogo hiyo kutoka Arusha hiyo, sijui kutoka Mombasa hiyo, kutoka Nakuru hiyo. Bwana Nakuru vipi bwana, mdanganya bwana. Haya bwana, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kusema wailul lilmutaffifin. Allah ameanza na kauli ya onyo, ole wao wanaopunja, wanaopunguza vipimo na mizani. Tafsiri yake, ole wao wale wanaopunguza vipimo na mizani. Alladhina idha talu ala nnasi yastawfun, ambao wanapopima kutoka kwa watu nini? Yastawfun, huchukua kwa ukamilifu. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wao wanapowapimia wengine, ndio kwa kuwafanyia mizani, wanapowapimia yukhsirun, wanafanya nini? Hupunguza, wanapunja. Naeleweka vizuri eh? Wailul lilmutaffifin, ole wao wale wanaopunja. Alladhina, ambao idha talu ala nnasi, wanapowapimia watu, amini, wanapojipimia kwa watu wao wanapokwenda sehemu kwenda kupimiwa, yastawfun, wanataka watimiziwe, yani iwe kamili. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wao sawa sawa wanapokuwa wanawapimia watu wengine kwa kipimo kile kile ama pengine mizan, yukhsirun, wanafanya nini? Wanapunguza. Ala yadhunnu, ndo Allah anasema, kwani hawadhani ya kwamba annahum mab'uthun, hao kwamba watafufuliwa, liyaumin adhim, siku ambayo ni kubwa sana, siku iliyokuwa kuu, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwa Mola wa walimwengu wote. Hivi hawafikirii hii siku? Wao wanajiona kwamba ndo wamefika. Wewe ndo mfanyabiashara bora, unadanganya, mchele unautia mafuta ili ung'ae, unafanya ghish. Maudhu al-ayat, maudhui za aya ambacho tunakwenda kukizungumzia katika hizi aya ni at-tahdhiru min at-tatfiq min at-tatfif fil kaili wal wazni, ni kuweza kuwatahadharisha watu kutokana na ile hali ya kupunja katika kail ama mizani, yani katika vitu vya kupimia. Maani al-kalima, maana za maneno. Al-kalima neno, maanaha maana yake. Neno al-mutaffifin, wailul lilmutaffifin, neno wailun, neno wailun maana yake kalimatun adhabun wa halak, ni neno la adhabu na maangamizi. Almutaffifin, yani mutaffifin anasema alladhina yanqusuna alkaila au alwazni linnas, ni wale ambao wanaopunja katika kipimo ama mizani kwa watu. Kwa hiyo inawezekana mtu akapima aidha kupitia vipimo vya kawaida ama kupitia mizani, mtu anapunja. Kuna tabia ambayo wafanyabiashara wanaifanya, unakuta anaweka kijimzani, yani ule mzani, kwa mfano kama kule Tanzania kuna mizani ile ya kutumia mawe, nyuma huku unaweka mawe, si ndio? Alafu huku unaweka nini? Unaweka vijinanilii fulani hivi, tunasema kwamba unaweka zile bidhaa. Mfano Labda mtu anapima unga. Tanzania kule tunatumia mizani, hatutumii vyakula special, ingawa zipo sehemu ambazo za mini markets vipo vinakuja vitu ambavyo ni tayari packed. Kwa hiyo unakuta kuna utaalamu fulani, kuna ujinga, sisemi utaalamu, ujinga fulani ambao unafanyika na wale ambao wanapima hivi vitu. Unakuta mtu mbele ya ile beseni la kupimia la kuwekea bidhaa anaweka kiji kama kisumaku fulani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, akiweka tu ile, akiweka unga kidogo tu pap, tayari ile sehemu ya nili inakuwa inashuka chini. Unaona? Maana yake wewe unapunjwa kitu, yeye anapata faida. Alafu pia hao hao mfano anakwenda yeye sasa kuuza kitu. Yeye anakwenda kuuza kitu, labda mfano kuna baadhi ya mazao ambayo yanapimwa. Kwa mfano kama kule kwetu kipindi cha korosho kinapofika, tunatumia mizani midogo midogo, korosho labda kilo 1, kilo 2, tunapima katika mfumo wa mzani. Kwa hiyo kama yule mwenye mali anakwenda kupima na anataka amuibie yule mnunuzi, yule bosi, yeye anachokifanya anaweka mawe kwenye ile korosho, ama sometimes anaweka katika ule mzani wake sehemu ya kuwekea mawe anaweka jiwe ili zile korosho zake ziwe nyingi zaidi. Sehemu ya ambayo itakayokwenda kuonyesha usawa wa uzani inakuwa inachelewa kufika. Kwa hiyo zipo staili nyingi ambazo hawa wafanyabiashara wanazitumia kuweza kuwanyonya, na ni jambo ambalo ni baya sana. Alladhina idha iktalu, tafsiri yake anasema akhadhu haqqahum bilkaili, kwa maana kwamba wanachukua haki yao kwa kipimo, si ndio? Yani wanataka haki yao iende vile vile. Yastawfuni yani yaakhudhunahu wa wafian min ghairi naqsin, kwa maana kwamba wanachukua kwa ukamilifu bila kupunguzwa. Kalu au wazanuhum, kalu au wazanuhum, anasema kalu linnasi au wazanu lahum, kwa maana kwamba wanawapimia au kuwazania, yani kuwafanyia watu mizani. Yukhsiruni yani yanqusuna alkaila walwazni, kwa maana wanapunguza katika kipimo au mizani. Hiyo ndiyo tafsiri yake. Fawaidun wa ahkam, turudi hapa katika fawaidun wa ahkam. Aya, fawaidun wa ahkam. Katika fawaida na ahkam anasema ya kwanza ni alwaidu shadidu liman yadhlimu nnas. Sawa sawa. Onyo kali kwa yule ambaye anayewadhulumu watu. Inishtara min ghairihi bilkail, sawa sawa. Akinunua kwa kipimo ama mizani, ndio akhadha wafian, kuchukua iliyokuwa kamili. Wa in baa ghairahu bilwazni au alkail, na lakini akiuza kwa kipimo kwa maana akiuza kwa watu wengine kwa kile kipimo kile kile, wazni au kail, yanqus wa yabkhas, kupunguza na kudhulumu. Naeleka vizuri eh? Kufanya nini? Kupunguza na wayabkhas, yani anakufanya dhulma na kupunja. Haya, twende hapa. Okay. Haya, namba 2, wa hadha alwa'id. Oh, okay, wait. Haya, wa hadha alwa'id kama yalhaq at-tujar alladhina yaqa'una fi hadha al-fi'l al-madhmum. Na onyo hili kama yalhaqu at-tujar, ni kama linavyowapata wafanyabiashara ambao yaqa'una fi hadha al-fi'l al-madhmum, ambao wanafanya kitendo hiki ambacho ni kibaya. Yalhaq kadhalika kulla man naqasa fi ta'atihi falam yuaddiha kama yuhibbu Allah. Lakini pia jambo hili alimuhusu mfanyabiashara, tulinamuhusu hata yule ambaye anapunguza katika suala zima la ibada zake, ndio, na anakuwa hakuzitekeleza kama ambavyo Allah anapenda. Kwa hiyo hii si kwa wafanyabiashara tu, hata pia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hii pia onyo linamuhusu mwanadamu. Tutakuja kujifunza huko hata pia katika ufanyaji wa kazi. Mtu anafanya kazi masaa matatu ama muda wake pengine ni kuingia saa 1 kazini.
Yeye anaingia saa 2:30, alafu mwisho wa siku anataka mshahara ule ule. Hii pia inamhusu, wailul lilmutaffifin. Mfano, wewe umeajiriwa sehemu, kazini kwako pale unatakiwa ufike saa 1 kamili, wewe unafika saa 2:15, eti kisa bosi hayupo karibu. Alafu mwisho wa siku unahitaji mshahara ule ule. Umeambiwa ufanye kazi fulani, ile kazi wewe hauifanyi kwa usahihi, mwisho wa siku unahitaji mshahara ule ule. Hii inakuwa ni dhulma na unaingia katika wailul lilmutaffifin. Aya, amara alislam bil amanati wal adli. Namba 2, anasema Uislamu umeamrisha uaminifu na uadilifu. Wanaha anil khiyana, na umekataza mambo ya khiana, wal i'tida, na masala mazima ya kuvunja haki, i'tida ala alhuquq, kuvunja haki. Wa harrama naqs al-mikyal wal mizan, na imeharamisha kupunguza kipimo pamoja na masala mazima ya mizani. Ala almu'min, ni juu ya muumini, idha kullifa bil amal, pale ambapo anapoaminiwa ama anapopewa kazi fulani aifanye, an ya'malahu bintiqani wa ikhlasin wala yaksur fihi. Subhanallah. Basi anapoaminiwa aifanye kazi fulani, anatakiwa aifanye hiyo kazi kwa nini? An ya'malu bintiqanin, kwa umakini, wa ikhlas, na ikhlas, wa alla yaksur fihi, na wala hatakiwi kuweza kupunguza kitu chochote katika hiyo kazi. Lianna, kwa sababu inkasara wa au ahmala, ndiye kwa sababu akipunguza au akipuuza, wa adaa alwaqt, na akapoteza wakati, ndiyo akapoteza muda, duna amalin, bila kufanya kazi aliyoambiwa, duna amalin mufid, bila ya kufanya kazi yenye faida, wa akhadha al-ajr ba'da dhalika fahadha na'u min at-tatfif. Kisha akachukua malipo ambayo hakufanya kazi inayotakiwa, basi hiyo pia ni aina ya kupunguza at-tatfif. Naeleweka vizuri eh? Umepewa kazi ya kusimamia dukani ama pengine ya kusimamia nini ama kazini popote pale, kazi hauzifanyi, unalala lala tu kazini, kazini unaingia muda unaotaka na unaondoka muda unaotaka, kisa bosi hayupo pengine, unaiba hela za watu unaficha, ndio bana. Wewe umeaminiwa kupika chakula, unachopika unatia chumvi nyingi. Ah, mambo gani bwana? Acha hizo. Acheni hizo bwana, wapishi. Wapishi, acheni hizo. Wewe umepewa majukumu yako kuosha. Ila katika hili Uislamu haupendi unyonge. Uislamu unapenda kusimamia haki. Mara nyingi matajiri ama mabosi hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabariki, mara nyingi wana tabia ya dharau sana. Yaani usiwe mnyonge eti kisa kwamba bosi wako amekwambia fanya hivi basi wewe ukawa unafuata tu. Ah, sio hivyo bwana. Mara nyingi hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabariki na mali wanakuwa na dharau fulani. Wewe inawezekana, chukulia mfano, kwa mfano kama akhwati ambao wanakwenda kule kufanya kazi nje. Unakuta katika mkataba wake inasema kwamba huyu atakuwa ni domestic worker, kwa maana mfanyakazi wa ndani, atakuwa kazi yake ni kufagia. Yaani kazi katika mkataba zinaoanishwa pale: kupika, kufagia, kuosha vyombo, na kufua, kunyosha nguo, kazi tano. Ukifika kule unaambiwa kazi ya kuosha magari. Kataa. Naeleweka vizuri eh? Mimi nakufundisha ujeuri. Sikufundishi ujeuri actually, isipokuwa nakufundisha msimamo. Uislamu hautaki mtu mnyonge mnyonge. Yani usijiweke wewe kama kibonde. Kazi yako wewe ni masaa 5, si ndio? Ikifika saa la 6 mwambie bwana hii sio. Kwa nini? Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhu, yani wao wakiwa wanawatumikisha watu wanataka watu wafanye kwa uzuri, lakini wao, si ndio inapofika sasa haki ya yule mtu yeye anataka amkandamize. Hii haipo. Kwa haki, ndio maana hizi aya zimekuja sehemu zote mbili. Alladhina idha iktalu ala nnas, wanapopimiwa kwa watu wengine, yastawfun, nataka watimizie. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, lakini wakiwapimia watu wengine, maanake Allah hapa anahitaji haki pande zote mbili zipatikane. Haki pande zote mbili zipatikane. Bwana, katika mkataba wangu, hebu turudie mkataba. Mimi hainiruhusu katika mkataba wangu kuosha gari.
Kukata nyasi sijui garden. Hii mimi hii haihusiki, sipo katika mkataba wangu, hii haipo. Kwa hii bana sifanyi. Haya basi sikiliza bana, nipeleke katika embassy. Wewe umenichukua mimi kisheria, umenichukua under agent, umenichukua chini ya agent, si ndio? Umenichukua labda chini ya msimamizi wangu, nirudishe. Yaani mwanadamu hatakiwi kuwa mnyonge. You know why? Unapokuwa mnyonge, tunarudi katika hadithi kwamba la tadhlimu wala tadhalamu, usidhulumu na wala usikubali kudhulumiwa, usifanye dhulma na wala usidhulumiwe. Sasa kama unaruhusu udhulumiwe, muda wako wa kulala ni saa 6 usiku, lakini saa 6 usiku mtu anakuja na kugongea mlango, nenda kananili kanipikie chakula, mwambie bwana, kwa mujibu wa mkataba wangu huu sio muda wangu wa kuamka. Saa 6 kamili ni muda wangu wa kulala. Yaani lazima mtu awe qul amantu billahi thumma staqim. Mwanadamu awe na msimamo, Muislamu awe na msimamo sawa sawa. Lakini kuna baadhi ya watu wanaogopa sana matajiri, yaani wanaogopa haswa. Nimesema nenda kaoshe gari, kwani hujanioshe mpaka sasa hivi? Ah, mimi nakupiga kibao. Aya, tuendelee hapa. Muislamu hatakiwi kuwa mnyonge mnyonge bwana. Eleweka vizuri jamani. Sio kwa kuwa Muislamu unatakiwa we mtu mwema ukawa mnyonge mnyonge, unapewa kazi za kufuga mpaka kuku. Wewe umeenda kule kama mfanyakazi wa ndani, lakini unaenda unafuga mpaka kuku. Do! Hatari sana. Aya, tuendelee hapo. Tafsiri Suratul Mutaffifina aya ya 7 tunaendelea. Lamma dhakara Allahu yawm alqiyama, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitaja siku ya Kiyama, asema wapi hapa? Right. Dakika moja. Innal abrara lafi na'im. Innal abrara lafi na'im. Aya. Lamma dhakara Allahu yawm alqiyama, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitaja hii siku ya Kiyama, dhakara masira nnas, akataja pia mafikio ya watu, wa annahum ala qismaini, na kwamba watu watakuwa katika hii ni okay, all right, yeah. Na kwamba watu watakuwa katika makundi mawili, fujarun, kundi la wema, wa abararun, na kundi la watu wema. I mean, kundi la waovu na kundi la watu wema. Wabtada bil fujari, na Allah subhanahu wa ta'ala akaanza na kundi la watu waovu. Dhakiran, akitaja amalahum, matendo yao, wa maalihim, ama maaluhum, na mafikio yao, wa maalahum, mafikio yao, mwisho wao. Faqala subhanahu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala hapa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, kwamba sivyo hivyo, hakika kitabu cha watu waovu kipo katika sijjin. Wama adraka ma sijjin, na nini maana ya sijjin hii? Ndio, nini kitakujulisha sijjin ni nini? Kitabu marqum, ni kitabu kilichoandikwa. Wailu yauma idhil lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale wanaokadhibisha. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ambao wao wanakadhibisha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, na hakuna anayekadhibisha isipokuwa kila mwenye kuvuka mipaka, mwenye dhambi. Idha tutla, ambaye anaposomewa ayatuna, aya zetu, qala, anasema asatirul awwalin, ni hadithi za watu wa kale. Kalla bal, sawa sawa, sivyo hivyo, hakika rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, si ndio? Wao siku hiyo watazuiliwa kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, watazuiliwa kutokana na neema mbalimbali. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Oh, afwan.
Kalla barrana, tupo hapa eh? Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sivyo hivyo bali tutasema kwamba rana ala qulubihim, yametanda juu ya nyoyo zao, ma kanu yaksibun, yale waliokuwa wakiyatenda. Kalla innahum, hakika hawa sivyo hivyo, lakini hakika an rabbihim, hawa siku hiyo ya Kiyama, an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, watazuiliwa kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innahum lasalul jahim, kisha hakika wao wataingia motoni. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, kisha wataambiwa haya ndiyo mliokuwa mkiyakadhibisha. Jamani, tupo pamoja? Tupo pamoja jamani, au nafundisha mabubu? Kila mmoja yupo kimya tu amekaa, usikute wengine wameshalala saizi, maana alfajiri na nchi kama za Kenya na nchi zingine saizi ni baridi, kwa hiyo mtu usikute kalala saizi. Maudhu al-ayat, maudhu za aya tusema dhukira a'mal al-fujari wa ma'alihim yawm al-qiyama, imetajwa matendo ya watu waovu na mwisho wao siku ya Kiyama watakuwa vipi. Haya, anasema kalla, neno kalla rad'un wa zajrun, yani ni katazo na kukemea. Alfujar yani alfujar alkuffar, yani ni makafiri. Sijin, neno sijin yani almakan alladhi yakunu fihi kitabu a'mal alfujari walkafirina wa huwa almuhillu aldhaiq, almahallu aldhaiq. Ndiyo anasema kwamba ni mahali ambapo kipo kitabu cha matendo ya watu waovu na makafiri, wa huwa almahallu aldhaiq, nayo ni sehemu ya ndani kabisa yenye kubana. Allahu akbar. Sijin. Haya, marqum yani marqum yani maktubun wa muthabbita fihi a'malahum, kwa maana kwamba ni maktubun, kimeandikwa, wa muthabbita, na kimethibitishwa, fihi a'malahum, matendo yao. Mu'tadin, neno mu'tadin yani mutajawaz anil haqi, ni yule ambaye mwenye kuvuka mipaka ya haki. Asatirul awwalin, neno asatirul awwalin yani abatiluhum almustara fi kutubihim, yani ni hadithi za watu wa kale ambazo yani kama zimeandikwa. Yani asatirul awwalin ni hadithi zile stories za watu wazee wa zamani, watu wa kale. Rana ala qulubihim, kwa hiyo wao makufari walikuwa wakiona hii Qur'ani na haya maneno, mambo ambayo wanaambiwa kuhusu kiyama na kadhalika, wanaona ni kama stori za watu wa kale za kuwatisha watoto. Barana ala qulubihim yani ghata ala qulubihim wa ghallaba alaiha, yani amefunika, na tusema kwamba ghata ala qulubihim imefunika, si ndio? Imefunika nyoyo zao ama imeziba nyoyo zao, wa ghallaba alaiha, na imeweza kutanda. Yani kitu kutanda ni kama kuziba kabisa, yani hakuna kitu ambacho kinaweza kikaonekana. Kwa hiyo maana yake nyoyo zao zimefunikwa, zimefichwa, zimetandwa na giza, ndio eh? Lasalu ljahim, neno lasali yani la dakhalu nara jahannama almuhraqa, kwa maana wataingia katika moto wa jahannam ambao muhraqa, uliochochewa ama unaowaka. Waliyadhu billah. Allah tabaraka wa taala tuepushe na hiyo adhabu, amin ya rabbal alamin. Haya, turudi hapa katika twende katika fawaid. Nafikiri fawaid ya kwanza, ngoja niangalie kama ni sahihi sehemu nilofungua hapa. Lasalul jahim. Okay. Hebu.
Haya, nafikiri wewe niangalie hapa bayanun. Okay, haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fawaidun wa ahkam, tunakwenda kujifunza faida tulizozisoma katika hizo sehemu. Ni bayanun anna masira al-fujjar ila sijin, ni kwamba kubainisha wazi ya kwamba mwisho wa watu waovu ni kwenda sijin. Wa huwa makanu dhaikun dhank, na hiyo ni sehemu ambayo ni nyembamba sana. Dhankun ni yenye giza, bisababu ma waqa'u fihi min al-ithmi, na wanaingia humo kwa sababu ya madhambi ambayo walioyafanya. Waidun lilmukadhibina, faida nyingine ni kwamba onyo kali kwa wanaoikadhibisha, biyaumil jazai wal hisabi, siku ya malipo na hesabu. Wala yakdhibu bihim liyaumi illa man ittasafa bisifatin minha. Na ndugu zangu katika imani, haikanushi hii siku ya Kiyama isipokuwa mtu mwenye sifa zifuatazo. Ukimwona mtu anaita ubishi sana kuhusu Kiyama, muangalie sifa hizi zinazofuata. Sifa ya kwanza, al-i'tida'u wa tajawuz al-hadd. Ya kwanza ni kuvuka mipaka na kufanya uadui. Yaani mtu anakuwa anavuka mipaka, anafanya anachojisikia. Namba ba anasema kathratul athami wal maas, kukithirisha sana katika kufanya madhambi na maasi. Ndio maana tunasema mtu akiacha maasi atakuwa anamrejea Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Al-i'rad an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kugeuka mbali na mtume, yani kumpuuza mtume sallallahu alaihi wasallam. Namba nyingine, sifa nyingine ni wasfu al-Qur'ani bi annahu asatirul awwalin, yani kuiona Qur'ani ni kama, yani ni kama hadithi za watu wa kale. Makafiri wanatuita Waislamu ni Waarabu weusi. Ushaona? Waarabu weusi. Mfano, juzi nilikuwa nikipita katika mitandao ya kijamii, moja katika vyuo vikubwa Tanzania vimetoa takharuji ya wanafunzi wa thanawi. Kwa hiyo makafiri walikuwa katika zile comment zao wanaandika kiwanda kipya cha Waarabu weusi. Unaeleweka vizuri eh? Yaani Watanzania ama Waafrika wenyewe wanavyosema, Waafrika sijui tumekumbwa na kitu gani? Yaani tupo tayari kufadhilisha mavazi ya Mwarabu kuliko mavazi yetu, kufadhilisha kitabu cha Mwarabu kuliko kitabu chetu, kufadhilisha dini ya Mwarabu kuliko tamaduni zetu za Kiafrika. Waafrika tumerogwa na nini? Naona maelezo kama hayo. Maelezo kama haya maana yake mtu anayetoa maelezo haya, mtazame sifa ya kwanza, al-i'tida'u wa tajawuz al-had. Huyu cha kwanza amevuka mipaka na amefanya uadui juu ya kile kitu, ana uadui ndani ya kile kitu, lakini pia amevuka mipaka. Sifa ya pili, ukiona mtu anaposti na ana comment aina kama hii, ni kathratul athami wal maasi. Huyu mtu ni mwingi wa madhambi na maasi. Kwa hiyo maanake moyo wake tayari umeshafunikwa. Alafu al-i'radhu an rasuli sallallahu alayhi wasallam, amempuuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, haamini. Lakini pia nini? Ndio hii tunayosema wasfu al-Qur'an bi annahu asatirul awwalin. Yani Qur'an, kuona Qur'ani ni kama story fulani hivi za watu ambao naeleweka vizuri eh? Kwa mtu anafadhilisha culture za Kiafrika, pengine mtu kuvaa kinusu uchi, lakini mtu akivaa kanzu anaonekana ni. Kwa hiyo hawajui kwamba sisi tunaiga tamaduni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamaduni ya Uislamu. Wao wanaamini sisi tunaiga tamaduni ya Waarabu. Sinaeleweka vizuri eh? Sisi tunaiga tamaduni ya Uislamu, dini yetu ndiyo imetufundisha vile. Hatuigi tamaduni ya kusema kwamba sijui Waarabu ndo tamaduni yao hii. La, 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 hapana. Si, kwa sababu hata Waarabu tunawazungumzia na wenyewe wana culture ambazo hizo culture sisi hatuzifuati. Yaani wana tamaduni ambazo hizo tamaduni sisi hatuzifuati, tunafuata tamaduni ya Uislamu ambayo sisi tumerithishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu anapokutana na comments kama hizi na kadhalika, ni vizuri sana kuzifanyia i'radh, yani kuzipuuza. Haya, faida nyingine nasema alkafiruna yajhaduna yahjibuna an ru'yati llahi bisababi kufrihim. Abidi yujhadun yuhjabuna. Afwan.
Alkafiruna yuhjabuna an ru'yati llahi, makafiri watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, wa inadihim, sawa sawa, na ule ukaidi wao, ujeuri wao. Qala ta'ala, ndo Allah anasema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, sivyo hivyo wao siku ya kiyama watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innahum lasal wa yuqal lahum taqri'an watubikhan, sawa sawa, Na wataambiwa hawa makafiri kwa kukemewa, wataubikhan na yani tuseme kwamba taubikh yani ni kama mtu kumkemea yani, ama kwa kukemewa ama kulaumiwa fulani. Hadha huwa aladhabu alladhi kuntum takdhibun, I mean tukadhibun, kwamba hii ndiyo adhabu ambayo mlikuwa mkiikanusha. Watastabiduna wuqu'ahu, na mlikuwa mkiikadhibisha kwamba mkiona kwamba ipo mbali sana katika kutokea. Walamma kana alkuffaru yahjibuna an ru'yati llah, sasa ikiwa kama makafiri watazuiliwa, si ndio, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio, maana yake ni nini? Fa innahu fi dhalika, ya kwamba katika hili, fa inna fi dhalika, katika hili sasa, dalilan ala anna, ya kwamba kuna ushahidi wa wazi wazi ya kwamba anna ghairahum, wale kwamba waliokuwa wema, humul mu'minuna, ambao ni waumini, yaraunahu yawmal qiyamati wa fil janna, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama na peponi. Allahu akbar. Natamani kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana yake na tauhidi ya kweli ya sawasawa kabisa ni kwamba sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini tutamuona Allah, ingawa mashia ama na watu wengine hawaamini wao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana. Kutengeneza imagination, kutengeneza creation, yani kucreate image ya Allah subhanahu wa ta'ala, that is haram, is prohibited at all, imekatazwa. Lakini yani kuamini kwamba mimi nitakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Faman yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, anayetaraji na anayetamani kuona kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi afanye matendo mema tu ndio itakamsaidia kwenda kumuona Allah. Alafu pia kuna aya nyingine, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku nyuso hizo, kuna nyuso zitakuwa na nuru ikiwa inamtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi actually tutakwenda kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na hicho ndio tunachokiamini kwa sababu Qur'ani imebainisha wazi kwamba kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, watu waovu watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Eleweka vizuri? Aha. Lakini watu wema watafanya nini? Watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, yarawnahu yawm alqiyama, watamuona Allah siku ya kiyama, wa fil janna kadhalika janna, watamuona Allah tabaraka wa ta'ala. Namba nne ni alhadhru min almaasi wa anna wa in sughirat fa innaha tujtama ala almar'i fatuhlika, kwamba ni tahadhari ya kufanya maasi hata kama hayo maasi yatakuwa ni madogo. Nini? Fa innaha, kwa sababu hayo maasi yanakuwa na tabia tajtami'u ala almar'i fatuhlikahu, kwamba hujikusanya juu ya mtu na kuanza kumwangamiza taratibu. Kwa hiyo mtu hapaswi kuweza kudharau maasi. Jamani hata hiki jamani shoga yangu, hata kumpa ubuyu shoga yako wa mtu fulani haramu. Hata kama utaona ni ndogo, haya ona ndogo, ona ndogo, kitakachokukuta basi sije ukalaumu. Bwana. Haya, hapa tumeishia aya ya jamani, tunaenda mchaka mchaka kidogo. Okay. Wa in ijtama'u ala yadhunnu liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu. Naitafuta ile peji ya pili hapa kwenye kompyuta yangu, huwa inaletaga mambo yake kidogo. Okay, hapa.
Na yenyewe ngoja kwanza, zoom out. Natafuta aya inayofuata ili tuendelee, inayoonekana katika hiki kitabu hapa. Allahu Akbar. Suratu hapa Abasa bwana, hii inanipeleka jua. Ukiwa unafungua hizi peji katika kompyuta zinakuwa zinajidouble, zinajirusha. Suratu Abas, Takwir, aya innal abrar mutaffifin. Sasa hivi tumeishia aya ya 17. Haya, aya 18, shuka hapa, no, haya hapa, njoo hapa. Innal abrara lafi naim. Aya ya 17, 18, Suratul Mutaffifin. Aya, tunaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mahadimul Ladhat. Aya ya 18, 18, 18, 18, 18. Haya, lamma dhakara Allahu taala, baada ya Allah subhanahu wa taala kutaja hal alfujar, hali za mafujar, wa masirahum, na masira yao, kwa maana mafikio yao. Ittabaa dhalika bidhikri hali alabrar, hal alabrar, akaendelea kwa kutaja hali za watu wema, wama yahsuluna alaihi minan naim, na yale ambayo watakayoweza kupata katika neema al-ukhrawi, ambazo neema za huko akhira. To Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faqala subhanahu, anasema Allah, kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin, sivyo hivyo kitabu cha watu wema kipo katika illiyin. Wama adraka ma illiyun, ni nini kitakachokujulisha hiyo illiyin? Ni kitabu marqum, ni kitabu kilichoandikwa. Yashhaduhu almuqarrabun, wanashuhudia waliokaribishwa na Allah, waliokaribishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal abrara la fi na'im, hakika wema watakuwa katika neema. Alal araiki yandhurun, wakiwa juu ya viti vya kifahari, yandhuruna, wakitazama. Taarifu fi wujuhihim, utawatambua nyusoni mwao, katika nyuso zao. Nadharatan naim, nuru ya neema. Yusqauna min rahiqin makhtum, ambapo watakuwa wananyweshwa kinywaji safi. Khitamuhu miskun, na atasema kwamba mwisho wa hicho kinywaji ni misk, yani harufu ya hicho kinywaji ni misk. Wa fi dhalika, na kwa hayo falyatanafasi almutanafisun, basi washindane wenye kushindana, yani katika kuyapata haya hizo neema washindane wenye kushindana. Wa mizajuhu min tasnim, na mchanganyiko wake ni tasnim. Aina yashrabu biha almuqarrabun, na ni chemchem ambayo wanakunywa wale ambao waliokaribishwa. Jamani, ndo tunaondoka hivyo. Ukiona mpaka sasa hujaelewa usoni gizani, basi wewe bwana utakuwa kidogo na mtihani. Ndo tunaondoka hivyo. Haya, tuende katika maudhui la ayat, maudhui za aya. Dhukira hala al-abrar, imetajwa hali ya watu wema, wa maaluhum, na mwisho wao, wajazauhum yawm alqiyama, na malipo yao siku ya Kiyama.
Haya, al-abrar, maana ya maneno sasa. Al-abrar anasema humul mu'minuna sadiquna, hawa ni waumini wa kweli. Al-amiluna bilbirri wattaqwa, ambao wanatenda mema na ucha Mungu. Illiyin, neno illiyin yani makan alun fil janna, alin fil janna, yani ni sehemu ya juu peponi. Yashhaduhu almuqarrabuni, yani yashhaduhu almalaikatu almuqarrabun, nashuhudia malaika waliokaribishwa. Al-araiki, kwa hiyo maanake katika innal abrara fi illiyin. Kwa hiyo maanake tulisema kule innal fujara kalla innal fujara la fi sijin, inna kitaba al-fujari la fi sijin, kitabu cha watu waovu kipo katika sijin. Maanake sijin ni sehemu tumesema nyembamba na sehemu ya dhiki yenye adhabu, lakini iliyin maanake hii ni sehemu ambayo pana, sehemu ya juu peponi, sehemu nzuri, sehemu safi, sehemu freshi. Kwa hiyo tofauti kati ya sijin ni sehemu ambayo ni ya tabu na iliyin ni sehemu nzuri ya kuenjoy maisha, VIP hiyo. Al-araiki, neno al-araiki yani anasema as-surur al-muzayyina bi anwa'in min az-zina, hivi ni viti, si ndio? Viti ambavyo ni vya kifahari, ambavyo nini, vilivyopambwa bi anwa'i min az-zina, kwa aina mbalimbali za mapambo. Nadharatan na'im, ni nadharatan na'im yani bahjatan na'im wa husni, yani ni uzuri na nuru na neema, tunaweza kusema hivyo bahjatan na'im wa husnihi. Nadharatan na'im yani ni uzuri na ambayo ndani yake kuna nuru, kuna neema na kadhalika. Za rahiqun makhtum yani sharabun la ghishun fihi, ni kinywaji ambacho la ghishun fihi, akina ghishi, akina changamoto. Makhtumun inauhu la yafkahu illa sharibuhu, ambacho kinywaji chake kimefungwa hakifunguliwi isipokuwa kwa yule ambaye anayekunywa. Khitamuhu miskun, yani akhirahu karaihatul misk, yani mwisho wake ni harufu ya miski, yani harufu yake ni harufu ya miski. Na harufu ya miski tunajua kwamba ni harufu ya aina gani, inanukia kiasi gani. Falyatanafas almutanafisun, yani falyatasabaqa almutasabiqun, washindane wenye kushindana. Mizajuhu min tasnim, yani hadha asharab makhlutun min ainin aliya fil janna, ndiyo kwa maana kwamba ni kinywaji hiki mchanganyiko wake inatokana na aliyatan fil janna, inatokana na chemchemu ya juu kabisa peponi. Kwa hiyo kinywaji hiko sio kile ambacho cha kulewesha bwana. Sio kile ambacho cha kulewesha. Kinywaji huko ni safi. Kuna mmoja aliniuliza, ustadhi, kuna wivu peponi? Peponi hamna wivu, acha mambo yako bwana. Peponi hamna wivu. Ndio maana tunawaambia wanawake, si wewe usichukie kuolewa mke wa pili, fanya mazoezi, kwa sababu kule mume wako ataenda kuwa na kundi la watoto. Mnaelewa jamani eh? Fanya mazoezi hapa duniani ili kule uende ukafanye practical. Sasa kama duniani unaanza kumsumbua sumbua mtu ameoa mke wa pili sijui nini, fanya mazoezi hapa, kule ataenda kuwa na kundi la watoto. Sijui naeleweka vizuri? Sasa si utaenda kuzimia kule. Kwa hapa fanya mazoezi vizuri kabisa. Fanya mazoezi hapa, kule utaona jambo jema. Bana, mazoezi yaanzie hapa. Mume wako ameoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu. We tulia kimya. Sio unaanza kuleta tafujo na nini. Tunaeleweka vizuri jamani eh? Au hiyo mada kidogo tuiache. Haya bwana, mizaji min tasnim. Kwa hiyo manake vitu vya peponi actually vinakuwa ni original. Ehe, hata wewe pia ukiwa umefanya matendo mazuri na ukaingia peponi, basi utakwenda kuwa ni kitoto cha saa 6. Eba. Utakwenda kuwa mzee Kule hakuna kuzeeka kule, eh? No getting old, no aging. Peponi hakuna kuzeeka. Hebu tutamatishe na hii Mutaffifina, tumalizie aya ya hapo kuanzia aya 29 mpaka 36. Lama dhakara Allahu Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala baada No, tumeruka eh? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aya, hebu turudie hapa. Okay, tuje hapa juu. Okay. Haya, fawaidun wa ahkam. Baada dhikri kitabi al-fujar, baada ya kutajwa kitabu cha watu waovu fi sijini, ya kwamba wa annahu fi sijini, ya kwamba hicho kitakuwa katika sijin, wa huwa asfal al-amkina wa adhiquha fi jahannam, na hiyo sijini ni sehemu ambayo ni ya chini kabisa na yenye kubana zaidi katika moto wa jahannam. Dhakara subhanahu kitab al-abrar, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kitabu cha watu wema, wa annahu, ya kwamba fi iliyin yashhaduhu almalaikatu almuqarrabun, ya kwamba kitabu cha watu wema kipo katika iliyin ambacho wanakishuhudia malaika waliokaribishwa, si ndio? Yani kitabu chako wewe ambacho unafanya matendo yako mema, mashaallah, unasoma darasani, kitabu chako wewe kipo kwa Allah na wanakishuhudia malaika, mashaallah. Yani kuna hadithi inasema malaika wanakuwa wanamuombea yule ambaye kitabu chake kipo mbele yao kinasomwa kitabu chake, wanamuombea kheri, wanamuombea baraka. Sasa maana yake kufanya wema ni jambo zuri sana. Kitabu kinakuwa mbele ya Allah, amin, mbele ya malaika na Allah subhanahu wa ta'ala, kinashuhudiwa. Fil ayati ta'dhimun li sha'ni kitabi al-abrar bisuali anhu, katika hizi aya kuna kuitukuza hadhi ya kitabu cha wema, watu wema, kitabu chake kimetukuzwa. Wa huwa kitabu yashhadu al-muqarrabun, na kwamba hicho ni kitabu ambacho wanakishuhudia malaika al-muqarrabun. Wayashhadunahu wayashhaduna lima lisahibihi min al-aman walfawzu biljanna wan-najati min an-nar, na wanashuhudia kwa mwenye, yani kwa yule mmiliki wa kile kitabu, yani kwa yule mwenye kitabu chake wanashuhudia kutokana na mambo mengi mazuri yaliyoandaliwa, ikiwemo kufaulu, kuingia peponi, wanajatu minan nar, na kuokolewa na moto. Kwa hiyo kitabu wanakuwa wanakishuhudia pale. Subhanallah, mashaallah, mashaallah, tabarakallah, Allah Allah barik, Allahumma barik. Haya bana, ada Allahu lil abrar min an-na'im ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatarun ala qalbi bashar. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wema watu wema, yani katika mambo mbalimbali ya neema ambayo mambo hayo la ainun ra'at, jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khataran ala qalbi basharin, wala kwa maana kwamba haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu, yani hata mwanadamu hajawahi kufikiria. Wa min ba'd dhalika, miongoni mwa hizo neema, ma dhakarahu subhanahu fil ayati alkarima, kama zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja huko katika aya zilizotajwa. Innal abrara lafi na'imi 'alal araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum. Hizo zote hizo burudani hizo raha za watu wa peponi, raha. Atanafusu sahihu wa tasabuq rabih. Tunamalizia hapo eh? Mashindano yaliyokuwa mazuri ambayo ni sahihi, watasabuq rabih, na ushindani wenye faida. Inama huwa fil imani wa taati arrahman, hakika ni katika kufanya masala ya imani na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amalu salihati lilfawzu bil maratib alaliya fil janna, na kwamba kufanya matendo mema, mtu awe na fikra ya kufanya matendo mema ili awe na daraja la juu zaidi peponi.
Lakini leo mtu anashindana kwenye challenge. Binti zetu wa 2000 wanashindana kwenye challenge TikTok. Msanii fulani katoa wimbo, anataka yeye ndo awe reposted wa kwanza. Ona mtihani. Yaani watu badala ya kushindana kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anashindana katika kufanya challenge ili mtu fulani aweze kumposti. Hatari, hatari, ni hatari, hatari kubwa. Haya, tuendelee aya ya 29. Lama dhakarat Allahu Ta'ala, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ametaja hali za nini, za fujari wal abrar, wema amin, watu waovu na wema, wa maalihim, na jinsi ambavyo watakavyokuwa yaumul qiyama, siku ya kiyama. Ittabaa dhalika bidhikri mawqif alfujar, akaendelea kutaja watu waovu watakuwa vipi, minal mu'minina, dhidi ya waumini, yani waovu wanakuwaje, wa annahum yusakhiruna min alladhina amanu, ya kwamba na kwamba pia hawa waovu hawa wanakuwa wanawafanyia maskhara waumini, si ndio? Thumma dhakara natijatan dhalika, kisha akataja matokeo ya hicho kitu anachokifanya. Wa hiya anna almu'minina fi na'imihim yatafarahuna wa yatafarrijun, okay, ya hii ni jim, yatafarrijuna ala alkufari wa hum yu'adhibun, na kwamba alichokisema ni kwamba siku hiyo waumini watakuwa ndani ya neema wakiwatazama makafiri huku wao wakiwa wanaadhibiwa. Ndio hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya kwamba hakika wale waliokuwa waliofanya mambo maovu, minal ladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakiwacheka wale ambao ni waumini, yani waovu walikuwa wakiwacheka waumini duniani. Wa idha marru bihim yatakhamazun, na walipokuwa wakipita karibu yao wao walikuwa wakifanya ghamz, yani wakipeana ishara kwa kejeli, yani wakiwa kejeli, angalia angalia na mjuba wake, mjuba unaburuza mpaka chini. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, na walipokuwa wakirudi kwa watu wao walikuwa wanarudi kwa fahari kwamba bana leo nimemtembezea moto yule dada, nimemchamba wadada. Wa idha raauhum qalu inna haulai ladhallun, na walipokuwa wakikutana sana waumini, wakiwaona waumini wanasemaje? Inna haulai ladhallun, hakika hawa wamepotea kweli kweli. Ona mjuba mkubwa, yani dada joto lote hili na mjuba wote huu. Naona wama ursilu alaihim hafidhin, na hakika hawakutumilizwa hawa ama hawakutumwa hawa makafiri kwamba alaihim la hafidhin, kwamba kuja kuwachunga waumini, kuangalia wanakula nini, kuangalia wanafanya nini, kuangalia wanavaa nini. Falyawma alladhina amanu min alkufari yadhhakun, basi leo wale ambao walioamini watakuwa wanawacheka makafiri. Ala alaraiki yandhuruni, wakiwa wapi? Wakiwa juu ya viti vya kifahari, wakifanya nini? Wakiwatazama. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, ya akhi Allah, makafiri hawajalipwa yale ambao waliokuwa wakiyatenda. Yani hizo ni story hizo. Najua mama fulani alikuwa akitusema sana, lakini sio yule pale anayeadhibiwa na moto yule, sio yule anapiga kelele. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, makafiri hawajalipwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda na kutufanyia duniani. Wamelipwa. Okay, cheers. Naona mambo hayo eh. Maudhu la ayati, maudhui za aya, dhukira shay'un mimma yaqa min alfujar ala almu'minina fi dunya wa dhukira aqibatu hadha alfujar, kutaja baadhi ya mambo ambayo wanafanyiwa waovu waumini, I mean wanafanyiwa kwa maana kwamba wanafanyiwa wanawafanyia waovu ala almu'minina, kwa waumini, fi dunia, duniani, wa dhikra aqibatu hadha alfujur, na kutaja mwisho wa uovu huo. Yani hapa duniani waumini wanateswa, wanasemwa, wanasengenywa kwamba Waarabu weusi sijui ni vibaraka wa Marekani sijui nini, lakini haya yote watakuja kulipwa siku ya Kiyama. Alkalimat, neno, maanaha, maana yake ajramu, yani kafaru, ambao wamekufuru. Sawa. Yatakhamazun, yani ghamz, neno ghamz, alisharatu bilhajib waljufn, Istihzaun wa sukhriya, yani huku neno ukisikia ghamz, yani ni kule kuashiria kwa macho na ishara ya dharau na kejeli. Istihzau wa sukhriya, yani na dharau, kumkwenyeza. Najua kuna lugha fulani inaita kukwenyeza, sijui Kenya na mataifa mengine mnahitaje, lakini si kwa Kiswahili tunaita kukwenyeza, yani kumkonyeza mtu, angalia, angalia, anapita. Ndo anapita na mjuba wake, mjuba unaburuka mpaka chini. Sasa wale inakuwaje? Unaona ile, angalia ndo anapita, angalia, angalia ndo anapita, yani ile kumkwenyeza mtu, kumfumbia kijicho na kadhalika, yani hiyo inaitwa ghams. Nqalabu fakihina, anasema raja'u mutaladhidhina bistikhfafihim bilmu'minin, yani wanarudi wakiwa na furaha, mutaladhidhina, wakiwa na furaha ndani ya nyoyo zao, bistikhfafihim minal mu'minina, bilmu'minina, kwa kuwadharau waumini. Ndo anasema kwamba yani rafiki yangu leo nikupe ubuyu, simekutana na yule dada pale anajifanya ustadhati, basi akawa ananiambia kuhusu swala. Unaambiwa shoga yangu nilimchamba, yani nilimuitia watu kwa sababu yule namjua, mimi namjua toka utotoni. Naona hiyo. Kwa hiyo nqalabu fakihin, yani raja'u mutaladhidhin, kurejea kwa watu wao wakiwa wamefurahi, bistikhfafihim bilmu'minina, kwa kule kuwadharau waumini. Wama ursilu alaihim hafidhin, yani muwakkilina bihifdhi a'malihim, yani kwamba hawakutumilizwa hawa, hawakutumwa yani bihifdhi a'malihim, kwamba kuja kuwachunga, kuwatazama matendo yao na kadhalika. Falyawma, yani yawm alqiyama, ni siku ya kiyama. Hal thuwiba, yani juzia, yani je, wamelipwa ama hawajalipwa? Naenda haraka haraka kidogo kwa sababu wanafunzi wa thani mutawassita wananisubiri. Haya, tumalizie hapa katika fawaidun wa ahkamun, na ngoja niwatumie ujumbe hawa ili wasione nimejisahau. Wanaweza wakahisi ustadhi amelala. Mutaladhidhina. Mutaladhidhina. Kwa hiyo jamani, mwacheni, achaneni kuchambana chambana jamani. Swala kuchambana, hata makafiri walikuwa wakiwasema sana waumini. Naeleweke vizuri eh? Assalamu alaykum. Sawa. Okay. Hi. All right. Let's go here. Tabayun al-ayat. All right. All right. All right. All right. Wama ursilu alayhim hafidhin. Haya, anasema fawaidi ya kwanza ambayo inapatikana katika kitabu chetu niseme ni kwamba tabyin al-ayat hal al-kuffar fi dunya, tubayinu al-ayat, not tabyin, tubayinu al-ayat, aya hizi zinabainisha wazi hal al-kuffar, hali za makafiri fi dunya, duniani, maa al-mu'minina, wakiwa na waumini, wakiwafanyia waumini hali za makafiri duniani, wakiwa wanawafanyia waumini. Wa hiya alama yale kama inavyoonyesha. Ya kwanza alistihza'u bilmu'minina wasukhriyat bihim, ya kwamba kuwafanyia mzaha waumini na kuwadharau. La kwanza hilo. Jambo la pili, ataghamuzu biluyuni istihza'un wa sukhriyatan wa ihtiqaran, ni kuashiria biluyuni, kwa macho, istihza'an ama istihza'un, kwa kufanya kejeli, wa sukhriyan, na kudharau, wa ihtiqaran, yani na ku, yani sukhriya na ihtiqaran, yani ihtiqar inaweza tukaitafsiri kama chuki ama kukejeli ama kudharau, yote inakuwa, lakini yote ni baba wa dharau ama ni mtoto wa dharau. Kwa hiyo maana yake waumini makafiri walikuwa wakiwafanyia waumini hayo mambo. Ya kwanza ni istihza bil mu'minina sukhriyat bihim, kuwafanyia mzaha waumini na kuwadharau. Mzaha ni kama angalia mjuba wake aliovaa. Na hata pia hapa wana sasa hivi mtihani uliokuwepo, hata Waislamu kwa Waislamu wanafanyia mzaha.
Muislamu ambaye anavaa niqab na Muislamu ambaye havai niqab. Muislamu ambaye anavaa niqab atamdharau asiyevaa niqab, ilhali haya ni masaili ambayo ya ikhtilaf. Muislamu ambaye havai niqab anataka kumdharau Muislamu ambaye anavaa niqab. Naeleweka vizuri? Wanaitana kwa majina, huyu ni suni, huyu sijui ni ninja. Ile mijuba yao nafikiri wanaficha mambo mengi, wanaenda mpaka baa, wanaenda guest. Naendelea vizuri. Kwa hiyo istihzaa za hivi zinamfanya mtu aweze kuwa katika sehemu mbaya siku ya Kiyama. Kwa hiyo taghamuzu pia ni ile kukonyezana, watu wamekaa kibarazani. Na hapa pia taghamuz sio tu ya macho, inaweza ikaingia hata ile ehe, halo. Nyie wanawake mnanisikia kweli vizuri au mmelala? Mnaipata ile ya hehe, halo, yani ile halo ile kwa sisi ambao tumekulia mtaani, tafsiri yake ngoja ni wapi? Ukisikia sehemu anapiga ile hehe, halo, ujue ile tafsiri yake maana yake ya kwamba hilo linapita. Manake anamkumbusha shoga yake upande wa pili. Na yani wanawake bwana mtihani sana. Unaweza ukawa unapita na mke wako mathalan, amevaa niqab, amevaa gloves, amevaa sijui hijabu ya kisheria, mnapita, mtu tu from nowhere anaweza akapiga tu ile. Actually hile inasababisha maumivu makali sana kwa yule mtu. Naeleka vizuri eh? Kwa ile katika ile haha halo ile inaweza ikawa imebeba ujumbe ndani yake kwamba watazame, yanaonekana kama machizi. Yani hile katika hukumu ya ataghamuz pia inaingia hile, ingawa taghamuz iliyokuja hapa ni kwa format ya macho, lakini kwa sasa hivi format ya macho imetoka, imefanya transformation. Sasa hivi si macho tena, sasa hivi ni nini? Ni kelele. Naeleweka vizuri eh? Binti anapita wa Kiislamu, mashallah, amejistiri pengine anawasalimia wadada wapo nje wanasukana na kadhalika. Mara nyingi inakuwa ni skani ya kusukana, unakuta wanawake karibu sita, wanawake saba, basi kitapigwa he he, usiniambie, si ndio eh? Kwa hiyo hii inaingia pia katika taghamuz na ni sehemu ya kumsengenya mtu, ni haram katika Uislamu. Kwa haya yote actually mtu atakayoyafanya haya anawaiga makafiri ambao zamani walikuwa wakiwafanyia waumini. Kwa mtu atakayekuwa anafanya hivi, wewe jibu lako litakuja kuwa hal thuwiba alkufaru ish ma kanu ya'malun. Haya, namba jim ni sururihim hala rujuihim ila ahlihim, na baada ya kufanya ujinga waliofanya ni kufurahia wanaporudi kwa watu wao, kwamba bwana shoga yangu nikupe ubuyu, nimemwashia moto leo. Ndiyo, sururihim, kule kuwa na furaha, hala rujuihim, baada ya kuwa kurejea, ila ahlihim, wakirejea kwa watu wao wanakuwa na furaha, wanaanza kuhadithiana kwamba hili kwa hivi kwa hivi, tumekutana na mtu fulani alijifanya ustadhati, tukamwashia moto, tumemchamba, tumefanya nini, tumemchamba akachambika, sijui nini. Wasfu almu'minina bidhalal, lakini pia kuwasifu waumini kwamba ni watu ambao inna haulai la dhalun, kwamba wamepotea. Alhadhru min alistihza bilmu'minina bilghams, ndiyo tahadhari dhidi ya kuwafanyia mzaha waumini kwa kuashiria kwa macho. Wa huwa aqallu ma yakunu min darajati alistihza, asema hii ni daraja la chini kabisa la mzaha. Fama balaka idha kana billamz au alghiba au namima au ghairi dhalika. Mwandishi anasema sasa itakuwaje ikiwa ni kwa kejeli au pengine kusengenya au pengine ni umbea na mengineyo, itakuwaje? Sasa hivi groups watu wanasengenya, wanafuadiana message, angalia amenitumia message hii shogangu, ameniambia hivi, hii ni haramu. Yaani ndugu zangu katika imani, kuvujisha siri ya mtu mwingine ni jambo ambalo ni la haramu katika Uislamu na adhabu yake ni kali sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siri hiyo iwe ni kafiri, kwa maana asiyekuwa Muislamu au hata Muislamu, kwamba mtu fulani mimi ameniambia hivi, hebu nitumie basi nione. Unamtumia screenshot ya conversation zenu zote, hii utakuja kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi alazim.
Conversation ambazo mmezifanya wewe na mtu mwingine ni siri yenu, lakini kuna watu wanavujisha. Unakuta mtu anatuma screenshot ya chats ambazo amechati na mtu mwingine, ama anatuma mpaka voice note ya ile ambayo ametumiwa. Sasa hii ni haram katika Uislamu, ndugu zangu. Sasa hivi katika groups ukhti zetu zimekuwa groups za kusengenyana, kuchambana, mtihani sana huu. Sasa mwandishi anasema idha kana billamzi fama balak, kama hii kutumia kijicho ni hatari na ni daraja la chini hii, akal yani ma yakunu min darajati al-istiza, ni sehemu ya chini kabisa. Fama balaka idha kana billamzi au alghiba au an-namima, itakuwaje madhambi yake ni makubwa kiasi gani ikiwa ni kwamba hiyo dharau imefanyika kwa mfumo wa kejeli, allamzi yani, au alghiba, ama pengine kusengenya, ama pengine nini, annamima, umbea. Umbea, annamima ni yule anayechukua maneno huku akapeleka huku, yamshi bin namima, yani anachukua maneno upande huu anayapeleka kwa huyu, au ghairi dhalika, ama pengine kwa njia nyingine. La shaka anna uqubahu mithla dhalika akbar, hakuna shaka kwamba adhabu yake ni kubwa zaidi. Allahu akbar. Yawm alqiyama, siku ya kiyama, yattadhi'u adh-dhaluna min almuhtadin walmuslihuna min almufsidin, siku ya kiyama watabainika waliopotea na walionyooka, si ndio? Alafu nini, walmuslihuna walmufsidin, na pia watabainika, naeleweka vizuri eh? Watakuwa makundi tofauti. Watu wema watakuwa na wema, wabaya hivyo, au kila mmoja atakuwa katika hali. Kama we ni mwema utakuwa katika kundi la wema na mwovu utakuwa katika kundi la ovu. Hali almu'minina ma'al kuffari fil akhirah, hali ya makafiri hali ya waumini na makafiri siku ya kiyama itakuwa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni kwamba yadhhaku minhum almu'minun, ya kwamba waumini watawacheka makafiri, kama dhahaku minhum fi dunya fil jazai min jinsi al-amal, fal jazau min jinsi al-amal. Watawacheka waumini watawacheka makafiri kama wao walivyokuwa wakiwacheka duniani. Nini fal jazau min jinsi al-amal? Malipo ni kwa aina ya matendo ambayo unayofanya. Usitarajie kufanya mazuri alafu ukapata mabaya, na usitarajie kufanya mabaya wewe ukapata mazuri, sahau. Yantadhiruna amini yanzuruna ilayhim min makanin alin, sawa sawa eh? Waumini wa Kiislamu, waumini watawatazama makafiri ilaihim min makanin alin, kutokea sehemu ya juu, mahali pa juu, wa ala sururin mansuba, wakiwa katika viti ambavyo vilivyowekwa kwa ajili yani mansubatin lahum, viti ambavyo vimewekwa kwa ajili yao, muzayyinan bi anwa'i min azina, ambavyo vimepambwa na aina mbalimbali za mapambo. Kwa ndugu zangu katika imani, tupate mafundisho katika hiyo, na insha Allah taala tuweze kufikia tamati. Hiyo ni Suratul Mutaffifin. Tumejifunza mambo mengi, miongoni mwa mambo mengi ambayo tumejifunza, tumejua swala zima la vipimo mutaffifin, at-tatfif, lakini kadhalika tumejifunza waumini makafiri watakuwa katika hali gani, kwa maana wenye kumwasi Allah. Kadhalika watu wema watakuwa katika hali gani, lakini pia tahadhari hiyo ya kuwa tunawasema watu, tunawasengenya watu, tunawaambia hivi watu, tunawafanyia hivi watu, tunawafanyia mzaha. Hii kidogo ni masala ambayo ya mtihani. Naomba kama kuna mtu mwenye swali aweze kuniuliza, lakini kama hakuna tuweze kufikia tamati hapa. Kuna mtu yote mwenye swali aweze kuniuliza, hakuna tufikie tamati. Nawashukuru. Nafikiri ukimya ni ishara ya kwamba vitu vipo fununu wazi na vimeeleweka vizuri. Nawashukuru sana. Allah subhanahu wa ta'ala walinde, wahifadhi na wapende siku zote, awaweke salama. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tulipe jaza njema kwa kila kidogo ambacho tulichokifanya. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina waacha na anashid ya Tahfidh Online Madrasa.
Online Madrasa Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, Nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea. Nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma. Abu Mahin, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea. Nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli adh-dhulmata idha sadat.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bila shaka tupo salama na tunaendelea tukiwa wazima wa afya njema. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuendelea kutupa kibali cha afya na uzima, na tunamuomba Allah atupe fursa na atupe taufik ya kuweza kuyafanya haya mazuri ambayo kimsingi yeye ametuamrisha tuweze kuyafanya. Atupe taufiki ya kufanya matendo ambayo ni mazuri. Tumekutana katika darsa ya fikhi, kitabu hiki cha pili, na hii ni kwa ajili ya thani mutawasita. Na jana bila shaka tuliweza kujifunza masala mazima ya shurutul wudhu kama furudhul wudhu ama pia tukaja kujifunza sunanul wudhu. Na leo insha Allahu taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, tunaendelea hapa kuanzia nawaqidhul wudhui biidhnillahi subhanahu wa taala. Nawaqidhul wudhui actually anasema kam nawaqidhul wudhui, vitenguzi vya udhu ni ngapi? Vitu ambavyo ni vingapi vitu ambavyo vinavunja udhu wa mtu? Nawaqidhul wudhui khamsa, vitu ambavyo vinavunja udhu ni vitano. Kwanza, alkhariju min ahdi sabilaini, ni kutoka na kitu kati ya njia mbili, yani kutoka na kitu. Athani, ya pili ni annaumu ghairu mumkinun muqadatahu min al-ardhi. Ya pili ni usingizi ambao ni wa kujiegemeza kwa uthabiti juu ya ardhi, kwa maana kwamba kulala ile kiasi kwamba mtu akapoteza kumbukumbu, kiasi kwamba huwezi kujiegemeza, yani ukashindwa hata kukaa, yani umelala kwamba unapoteza kabisa, hujui hata kinachoendelea pale. Ya tatu ni zuwalul aqli, kuondoka na akili. Kama zawalul aqli, sio zuwala, zawalul aqli, kuondoka na akili, bisukrin, kwa ulevi, au jununin, au pengine kwa wazimu, au ighmain, au kwa kuzimia. Ighma ni kuzimia. Arabiu, ya nne, lamsul mar'ati ajnabiya, ni kumgusa mwanamke asiye mahram. Alkhamis, ya tano, masu farji linsani bibatni lkafi, kugusa tupu ya mtu kwa ndani ya kiganja, yani kwa kutumia kiganja. Ma makruhati lwudhu, vitu ambavyo ni makuruhu, si ndio? Ni vitu gani ambavyo ni makuruhu? Okay. Haya, ni vitu gani ambavyo ni makuruhu vya udhu, yani vina havipendezi kuvifanya? Ni alisrafu bilmai, ni kufanya israfu ya maji, watakallufu bighairi dhikri walistiadha alayhi biakhiri, na kutoleta amin, watakalumu, na kuzungumza, bighairi dhikri, bila ya kufanya dhikri, walisti'anatu, na kusema audhu billahi alayhi biakhiri biakhir, mpaka unamaliza, yani bila mtu kuwa anazungumza tu bila kufanya adhkari. Maladhi yahrum ala almuhaddith hadathan asghar, ni kitu gani ambacho mwenye hadathi ndogo hatakiwi kukifanya, si ndio? Yuhram alaihi, yahrum alaihi, inaharamishwa kwake kufanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni as-sala, ya pili ni kufanya tawaf, ya tatu wa masal mashaf wa hamluhu, kushika msahafu ama kuubeba ama na kuubeba, sawa sawa, eh? Alghaslu, kuoga. Tuende katika mada kuhusu kuoga. Mal ghaslu, nini maana ya kuoga? Anasema huwa ghaslu jamiu jismul insan, anasema ni kuosha mwili wote wa mwanadamu, min a'la rasi, kuanzia juu ya kichwa, ila muntahi qadamihi, mpaka chini ya miguu yake. Hiyo ndo kuoga. Faradhi za kuoga ni zipi? Furudhu thalatha, nguzo zake zipo tatu, faradhi zake zipo tatu. Ya kwanza ni ania inda ghasl awalan juz'in min albadani, nia wakati wa sehemu ya kwanza ya mwili. Lakini nia tunakumbushana mahali pake ni moyoni. Uwe tu unajua kwamba unaoga kwa ajili ya nini. Naoga kwa ajili ya kuondoa uchafu wa tendo la ndoa, wa janaba, wa hedhi, wa nifasi, si ndio? Athani ya pili, izalatu najasa min albadani, kuondosha nini najasa katika mwili. Athalithu ya tatu, usul alma ila jamii albasharati washa'r, kufika maji sehemu zote za mwili, kichwani kote, sehemu zote, jamii albasharati, viungo vyote vya mwili. Maniyatul ghusl, nia ya ghusl ni ipi? Anasema hiya nawaitul ghusl, tuachane nayo hiyo. Mal hadathul akbar, ni ipi hadathi ndogo? Huwa kullu ma aujaba alghusla, hadathi ndogo ni kila kitu ambacho kinakuhitaji wewe uwe, I mean, hadathul akbar, hadath kubwa ni kitu chochote ambacho wewe kwako ni wajibu kuweza kufanya nini, kuweza kufanya ghusl, yani kitu chochote ambacho kinakupelekea wewe uweze kuoga. Ma alladhi yujibu alghusl, ndio ghusla ni kitu gani ni wajibu? Nini kinachowajibisha katika ghusl? Yani ni kitu gani ambacho ni cha wajibu zaidi? Yani mtu akiwa katika hali gani ndo anakuwa ni lazima kwake kuweza kuoga? Anasema aljanaba, kuwa katika hali ya janaba, walhaidh, haidh, ama nifas, ama wiladat walmaut, mtu akijifungua na pia mtu anapofariki anapaswa aweze kufanyiwa ghusl. Kwa mtu akiwa katika hali gani anapaswa kufanyiwa ghusl? Ghusl sio kuoga kwa kawaida. Kuoga kwa kawaida kuondoa uchafu, hiyo ni tunaifahamu, lakini tunaizungumzia hapa ghusl, yani kuondosha hadath pengine akbar. Basi mtu akiwa katika hizo hali pengine tano hizo ndio anapaswa kuweza kufanya ghusl. Mal janaba, janaba ni nini? Fil jimai wa nuzulil manii, ni hiya aljimau ni kukutana, yani kufanya jimaa, wa nuzulil manii, na kutokwa na manii. Na kimsingi janaba inapatikana, mtu anapaswa kuweza kuoga hata kama haijatoka manii, muhimu tupu mbili zimekutana pamoja, basi anapaswa kuweza kuoga. Mal haidhu, haidhu ni nini? Huwa damu alkhariji min almar'ati ba'da 9 sinina ala sabili. Hedhi ni ile damu ambayo inayotoka kwa mwanamke, ndiyo inayotoka kwa mwanamke baada ya akifikisha miaka 9, si ndio? Akishavunja ungo, yani sema hiyo ndiyo damu ya hedhi. Ala sabili sahhati wal ada, kwa maana hii damu inakuwa ni asihati wal ada, katika mfumo wa kurekebisha hali ya afya yake, lakini pia inakuwa ni ada ya mwanamke, anakuwa katika hali hiyo kila anapofika muda fulani. Kwa hiyo actually inaanziaga miaka 9 na kuendelea, lakini pia inategemea na maumbile ya mtu. Man nifas, nifas ni nini? Huwa damu alkhariju min almar'ati aqiba alwilada, hiyo ni damu ambayo mara nyingi huwa inamtoka mwanamke baada ya kujifungua, hiyo ndo nifas. Ma yuhramu ala junub, ni mambo gani ambayo mtu aliyekuwa na janaba hapaswi kuweza kuyafanya? Ni yafuatayo: yahramu alayhi sala wa tawaf wa masul mashaf wa hamluhu, tumeyasema huko juu. Wa qira'atul qur'ani, kusoma Qur'ani, wal makthu fil masjid, na kuweza kufanya kama yani kufanya ibada msikitini. Madha yahrum ala alhaidh wan nifas, vitu gani ambavyo ni havifai kuvifanya kwa mtu mwenye nifas na hedhi? As-sala wa sawma ma yahrum ala aljunubi, ni kuswali, kufunga na yale yote ambayo anayekuwa katika hali ya janaba amekatazwa kuyafanya, naye pia hapaswi kuyafanya. Naeleweka vizuri eh? Twende hapa matayammum. Nini maana ya tayammum? Tayammum anasema huwa mashul wajhi wal yadaini biturabin tahirin badalan anil wudhui au al-ghusl, ni kupaka uso pamoja na mikono biturabin, kwa udongo safi, badalan anil wudhui au al-ghusli, badala ya kutumia, yani badala ya kutumia maji kutia udhu, ama pengine kuoga kwa kutumia maji.
Kwa hiyo mtu inamfaa kuwa amejisafisha. Kam furudhu tayammum, faradhi za kutayammamu zipo ngapi? Anasema furudhuhu khamsa, zipo tano. Al-awwal, ya kwanza ni nia, uwe na nia kwamba una tayammum kwa ajili ya nini. Aya pili, naqlu turabu ila al-udhwi al-mamsuhi, kuhamisha. Anasema kwamba naqlu turab ila al-udhwi al-mamsuhi, kwa maana kwamba kuwepo kwa udongo, kupatikana kwa udongo ambao udongo huo unaweza turabi, inaweza tukasema vumbi, actually tutumie neno vumbi, kuhamishika kwa udongo kwenda kwenye, I mean kuhamishika kwa vumbi kwenda kwenye kiungo ambacho kinachopakwa, si ndio? Kwa maana kwamba uweze ukipiga katika ardhi basi upate lile vumbi, sio umepiga alafu hamna kitu, lipatikane vumbi. Athalisu, ya tatu sheria ni mashul wajhi, kuosha, yani kupaka, sio kuosha, kupaka uso. Ya nne ni mashul yadaini, kupaka mikono miwili, maal mirfaqaini, mpaka katika mirfaq mbili, yani vifundo ama viwiko. Alafu anasema alkhamis, ya tano, atartibu ni kufanya mpangilio sasa, si ndio? Naam. Mani yetu tayammum, hebu hii tui jump. Mata yajibu tayammum, ni wakati gani tayammum inakuwa ni wajibu? Yani mtu anaweza akawa yani anatakiwa aweze kufanya tayammum akiwa katika hali gani, ama ikiwa imetokea nini, ama iweje, yani ndo hiyo tayammum iwe inajuzu na inakuwa ni wajibu yeye kuweza kufanya, ni lazima kwake. Anasema inda faqadi lmai, ni wakati ambapo maji yanapokosekana. Wa inda khawfi istimali lmai libardin au maradhin, ndio eh? Na mtu anapokuwa anahofia pengine kutumia maji kwa sababu ya ugonjwa ama pengine kwa sababu ya baridi. Kama mtu kuna baridi sana na maji ya moto hayapo pale na anahisi akinanilii, akisha tawadha kwa kutumia yale maji ya baridi yatamwathiri, basi huyu mtu anapaswa kuweza kutayamam. Kwa mfano kama leo sisi hapa tumeamka na nyuzi joto 4, yani kutoka katika asili yake 20 huko ngapi, tumeamka na nyuzi joto 4. Kwa hiyo maanake unaona ni kiasi gani ni baridi. Sasa ashumu unapata maji ambayo ni ya baridi, inakuwaje? Lakini kama una hita, I mean kama una ile ya kuchemshia maji unaweza ukachemsha. Na sasa hivi kidogo kusema excuse ya baridi, kwa sababu maji sehemu tunazoishi gesi tunazo, majiko tunayo, unaweza ukachemsha maji. Lakini kama umekwenda sehemu hiyo, sehemu hakuna maji, hakuna sehemu ya kutawadha, I mean ya kuchemsha hayo maji, na maji ni ya baridi sana na unahisi yatakuathiri, basi unaweza ukatumia hii kutayamam. Lakini pia wainda al-ihtiyaj ila al-ma'i li'atashin hayawanin muhtarim, lakini pia unapohitaji maji kwa matumizi, yani maji yanahitajika kwa ajili ya wanyama hayawani ni muhtarim, si ndio? Yani yanahitajika maji kwa ajili ya matumizi mengine, unahisi ukiyatumia yale maji itakuwa imekukosti, basi mtu anaweza akafanya tayammum. Ma alladhi yubtilu tayammum, ni kitu gani ambacho kinabatilisha tayammum? Ni yubtiluhu kulla ma yubtilu wudhu, kinachoharibu tayammum ni kila kitu ambacho kinachoharibu udhu. Wa ru'yatul ma, lakini kadhalika kikubwa zaidi ni pale maji yanapopatikana fi ghairi waqti sala warad, wakati ambao sala bado haijafika, mtu akisha kuwa ameyaona maji basi mtu anakuwa amefanya nini? Anakuwa udhu wake, yani kwamba pengine wakati wa swala, I mean swala imefika, yani tayari umesha swali, alafu maji ndio yakaja kupatikana, basi hapo mtu swala yake inaswihi, lakini udhu wa swala nyingine haifai. Na pia haifai mtu kuweza kuchukua udhu wa tayammum kwa kukusanya swala tatu, yani akachukua udhu wa dhuhuri huo akaja kuswalia asri kwa kutayamam. Hapana, kwa sababu maji yanaweza kupatikana katikati hapo. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo mtu anapokuwa ameyapata maji, huyu hana haja ya kuweza kuendelea na tayammum. Kwa hiyo kinabatilisha poja ya kitu ambacho kinabatilisha udhu wa mtu ni kuwa na hiyo moment ya kupatikana maji, alafu pia wakati wa swala haujafika, basi anatakiwa aharibu, kwa sababu kumbuka, kutayamamu ni kwa ajili ya dharura. Mara nyingi udhu umewekwa na maji, ndio eh? Udhu ni maji, lakini inapokuja swala la tayammum, maana yake hii inakuwa ni mlango babu dharura. Haya, ala tuende katika upande wa swala. Kitabu hiki ni rahisi sana, kitabu hiki ni rahisi. Haya, tuanze sala. Ala man tajibu sala, sala ni lazima kwa nani? Nani anatakiwa aweze kuswali? Swala ni lazima kwa watu wa aina gani? Ala kulli muslimin, swala ni lazima kwa kila Muislam balighin, ambaye amefikia baligh, aqili, mwenye akili timamu, ala waliyu as-sabii, si ndio eh? Na msimamizi wa yule mtoto, an yamurahu bisala, amuamrishe kuhusu kuswali, baada tamami 7 sinina, baada ya kukamilisha miaka 7, wayadhribuhu ala tarakaha baada kamali 20 sana, 10 sana, 10 sana, na aanze kumchapa anapofika umri wa miaka 10, hapo anza kutembeza viboko. Haya, kam shurutu sala, sharti za sala ni zipi? Ya kwanza ni at-tahara min alhadath alakbar wal asghar, ni kujisafisha kutokana na hadathi ndogo na kubwa, lakini pia taharatul badani wathaubi wal makani minan najasati, kujisafisha mwili wako pamoja na nguo na ile sehemu ambayo pengine unayokwenda kusalia iweze kuwa imekuwa safi kutokana na najis. Thalithu, ya tatu, satrul aura, kustiri uchi. Mwanamke ajistiri mwili wake mzima. Na watu wanaswali alafu vidole vyao vinaonekana na nini. Mtu anaswali amevaa kijinguo kifupi, mikono inaonekana yote. Mtu ajistiri sehemu ambazo zina ni uchi za uchi, zistiri kwa hususan kwa mwanamke kidogo ipo very dedicated. Mtu anatakiwa aswali ajihakikishie amejistiri kweli kweli. Na wenyewe anasema kwamba stara, kipimo cha stara ya mwanamke kwamba stara yake je, ipo sawa ama haipo sawa? Je, hiyo stara uliovaa itaweza yani ukifika muda wa swala unaweza ukaswali? Wewe umevaa kijora ambacho ni kifupi, unatoka nacho nje, unaweza ukaswali na kijora? Kama huwezi kuswali na kijora, maana yake tafsiri yake ni kwamba hilo sio vazi sahihi ambalo umelivaa. Naeleweka vizuri. Arabiu, ya nne, maarifatu dukhul alwaqti, mtu ajue wakati wa sala. Khamis, ya tano, istiqbalu alqibla, kuelekea Kaaba, kibla. Ma adadu rakaati salati almafrudha, idadi ya rakaa ambazo ni za lazima ni zipi? 17 rakaa, ni 17. Ya kwanza rakaatani fi subhi waqtiha min tului alfajri as-sadiq ila tului shams. Sawa sawa eh? Ya kwanza ni saba min rakaatin fi subhi, yani ni rakaatani fi subhi, rakaa mbili za asubuhi, wa waktiha min tului alfajr, na wakati ambao alfajiri inaingia, as-sadiq ila tului shamsi, as-sadiq mpaka kuchomoza kwa jua. Alafu wa arba'a rakaatin fi dhuhri, rakaa nne adhuhuri, wa waktiha, na ule wakati wa dhuhuri, min zawali shamsi, pale jua linapopinduka, ila an yasira dhilla kulla shay'in mithli, mpaka kila kivuli kifanane na umbile, si ndio eh? Lakini pia wa arba'a rakaatin, rakaa nne fil asri, wa waktiha min masiri dhilli ash-shay'in mithlihi ila ghurubi shams, kwa maana ile rakaa nne za salatul asri na ule wakati wake min masiri dhill, wakati ambao, si ndio bana, wakati ambao Tusema kwamba inakuwa lile jua linakuwa limefika katika yani mfano wa kila kivuli kama ilivyo mpaka jua linakwenda kuzama. Lakini pia wa thalatha rakaati, rakaa tatu za magharibi, na ule wakati wake wa kuzama jua mpaka kuweza kuzama ile ashafaqul ahmar, mawingu mekundu. Wa arba rakaatin fil ishai, na rakaa nne za isha, wa waktiha min ghiyabi shafaqil ahmari, na ule wakati wake mpaka linapoanza kuzama yale mawingu mekundu mpaka kuchomoza alfajiri yenye kuaminika. Masunanu tabi'atu lilfaraidhi, ndio eh? Nafikiri kwa leo tuishie hapo insha Allah taala. Juma linalofuata tutakuja kujifunza hapa kwenye kitu kinaitwa as-sunanu tabi'atu lilfaraidh. Insha Allah tutakuja kujifunza kuanzia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri twende sasa katika somo la tafsirul Qur'an al-Karim, twende tukajifunze pia huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu mwenye swali? Kama hakuna swali basi na warejea tena kwa ajili ya somo la tafsiri ya Qur'an al-Karim. Lakini pia samahanini, nimesahau kabisa kushare screen yangu katika kompyuta. Kwa hiyo wakati mkiwa mnasoma mnatakiwa muanze kusoma kupitia kitabu chenu. Ninarejea hivi karibuni tena kwa ajili ya somo la tafsiri.
فهو زاد العقل ونور القلم. العلم يحيي القلوب إذا ماتت ويجلي الظلمة إذا سادت.